To the Lord.
Mtu pigia Bwana makofi.
Now Sikome.
Anakuja.
Who is the owner of this person?
Ni nani mwenye huyu mtu?
Look at that.
Tazama hiyo.
Who is the owner of this person?
Mwenye huyu mtu ni nani?
Everything has begun.
Kila kitu kimeanza.
I see the legs are big.
Ninaona miguu hii ilikuwa midhaifu.
The legs, I think they were weak.
Nadhani miguu ilikuwa midhaifu.
Walking and falling.
Anatembea akianguka.
Bishop Dr. Njoro,
Askofu Daktari Onjoro,
it has begun here.
ndio imeanza hapa.
Yes, better now, better now, better now, better now, better now.
Bora sasa, ni bora sasa, ni bora sasa, ni bora sasa.
Walking and falling.
Anatembea akianguka,
Walking and falling.
anatembea akianguka.
In this place today,
Mahali hapa hivi leo,
the paralytics will walk.
mapooza watatembea, viwete watatembea,
The cripples will walk. The shriveled legs will walk.
miguu iliyokunjika itatembea,
The shriveled hands will walk.
mikono iliyonyauka itatembea,
The spinal cord injuries will walk.
majeraha ya nyuti za migongo watatembea.
Walking and falling.
Anatembea akianguka.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Walking and falling.
Anatembea akianguka, kumaanisha hajawahi kutembea.
Meaning she has not walked. Look at that.
Tazama hiyo.
Hallelujah! Somebody clap to the Lord.
Haleluya. Mtupigie Bwana makofi.
Who is the owner of this person?
Ni nani mwenye huyu mtu?
Who is the owner of this person?
Je, ni nani mwenye huyu mtu?
What happened there?
Nini ilifanyika huko?
Huyu ni nani? Who is this?
Huyu ni nani?
Who is this?
Huyu
Who is this?
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Who is this person?
Huyu ni nani mtu huyu?
yeye aliletwa tu akawekwa penye tuko. Sasa wakati mtumishi wa Mungu alipoingia, wakati Roho Mtakatifu ikashuka ikamgusa, akaanza kujaribu kusimama. Alikuwa asimami, alikuwa anafanya haja ndogo mahali pale tangu tulikuwa na yeye jana. Sasa leo wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akiingia, akaanza kutembea.
Hallelujah! Hallelujah! Have you heard?
Je, mmesikia?
Translate.
Je, mmesikia?
Where is the translator? I don't hear you. I don't see you. Translate what she has said.
That person was brought and put down there. And when the servant of the Lord came in and the Holy Spirit descended, he was touched and he began rising to walk, and now he's walking.
The owner of this person
Mwenye huyu mtu
is that woman.
ni huyo mwanamke.
She look the way she's explaining there. We are living a biblical moment.
Anaelezea hapo hapo. Tunaishi wakati wa kibibilia.
The owner of this person
Mwenye huyu mtu anasema
says that was carried here
ya kwamba alibebwa kuletwa hapa
and put in a place,
na kuwekwa mahala,
has not gotten up,
hajasimama,
Huh?
Sitting down there.
Urinating where she's sitting,
akikojolea pale alipokuwa ameketi
and everything where she's sitting.
na kila kitu pale alipokuwa ameketi.
Has not walked for many years, this person.
Hajatembea kwa miaka mingi huyu mtu.
The owner of this person
Mwenye huyu mtu ni huyu mwingine hapa, na anasema
is this other person. And she said that when the Holy Spirit brought his servant through this place here,
ya kwamba wakati Roho Mtakatifu alipomleta mtumishi wake kupitia mahali hapa hivi,
when the Holy Spirit brought his servant through here,
wakati Roho Mtakatifu alipomleta mtumishi wake kupitia hapa,
the power of the Lord touched her.
nguvu za Bwana zilimuguza,
And the owners of this person
naye mwenyewe akaona huyu mtu.
were shocked to see her trying to get up.
Walishangaa kumwona akijaribu kusimama, na akasimama na kutembea kwenda zake.
And she got up and walked away. Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! Look at that.
Tazama hiyo.
The Bible is repeating here.
Biblia Inajirudia hapa.
Those of you watching from other nations,
Wale kati yenu mnaotazama pitia mataifa mengine,
those of you watching from the United States,
wale ambao mnatazama kutoka majimbo ya Umoja Marekani,
watching from Canada,
wanatazama tokea Canada, Australia, Ghana, Saudi Arabia, India, Dubai, Helsinki, Russia.
Australia, Ghana, Saudi Arabia, India, Dubai, Helsinki, Russia. This person here,
Huyu mtu hapa,
as the Lord brought me in here,
jinsi Bwana alivyonileta hapa ndani,
stood up for the first time in many years.
alisimama kwa mara ya kwanza katika miaka mingi.
I said,
Niliona,
nilisema
nilisema kwamba leo
that today it is going to be power packed.
inaenda kwa imejawa na nguvu, imejawa na nguvu hapa.
Power packed here. The power of God is here.
Nguvu za Bwana ziko hapa.
Tumpigie Yesu makofi kwa dakika mbili.
Tumpigie Yesu makofi kwa dakika 2.
Let us clap to the Lord for 2 minutes.
Tumpigie Bwana makofi kwa dakika 2.
The Lord is God.
Bwana ni Mungu.
Elohim is God.
Elohim ni Mungu.
The Lord is mighty.
Bwana ni mkuu.
Let us clap for 2 minutes.
Wacha tupige makofi kwa dakika 2.
Everybody.
Kila mtu.
Everybody in the stadium, let us clap to the Lord.
Kila mtu katika uwanja, wacha tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah. There you go. It is finished.
Imekwisha.
And the Lord said
Naye Bwana akasema pale msalabani, imekwisha.
on the cross, it is finished. It is finished.
Imekwisha.
It is finished.
Imekwisha.
It is finished here today.
Imekwisha.
Absolutely awesome.
Ya ajabu kabisa.
Kama siyo wewe, wapi Yesu? Kama siyo Baba, wapi mimi? Kama siyo Yesu, jawa na rehema. I see the flag.
Ninaona bendera.
Is that the Swiss flag?
Je, ni bendera ya Uswisi?
Which flag is this one?
Ni bendera ya wapi hiyo?
The Danish flag.
Ya Danish, ya Denmark.
Denmark. They are also here.
Pia wako hapa.
They are raising the flag.
Wanainua bendera na wanasema kwamba Bwana,
And they are saying that, Lord, when you visit this place,
wakati unapotembelea mahali hapa, kumbuka Denmark pia.
remember Denmark also. And yes, it will be.
Na ndio itakuwa hivyo.
Kama siyo wewe, mimi. Any minute now.
Dakika yoyote sasa.
Look at that. A cripple has walked.
Tazama hiyo, kiwete ametembea.
A cripple has walked.
Kiwete ametembea.
Look at that.
Tazama hiyo.
Something has happened there.
Kitu kimefanyika huko.
I think a cripple has walked.
Nadhani kiwete alitembea.
Hallelujah.
Haleluya!
It is power packed.
Imejawa na nguvu.
Fungueni mapito hapo.
Fungueni mapito hapo.
Bishop Litunda is there.
Askofu Litunda yu hapo.
Bishop Dr. Njoro are there.
Askofu Daktari Ojoro yupo hapo.
I think a cripple has walked.
Angalia kiwete ametembea.
Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Kila mtu makofi na vigelegele.
Kila mtu makofi na vigelegele.
Please. Tafadhali. Fungua njia.
Tafadhali.
Oh, not yet. Okay. Okay, that's all right.
Hiyo ni sawa.
The Lord is going to heal you.
Bwana anaenda kuponya.
Because we are here today. Don't worry.
Kwa sababu tuko hapa leo, usijali.
Don't worry. Put the chair down.
Weka kiti chini.
Put the chair down.
Weka kiti chini.
That's why we have doctors here.
Ndio sababu tuna madaktari hapa.
The doctors.
Madaktari.
The senior doctors.
Madaktari wa ngazi za juu.
Make sure you verify.
Hakikisha mnathibitisha.
We have senior assistant directors of medical services here.
Tunao wakurugenzi wakuu wa idara ya matibabu hapa.
Dr. Catherine Wangoi, where are you?
Daktari Catherine Wangoi uko wapi?
Dr. Toromo Koche, where are you?
Daktari Toromo Kochei uko wapi?
We have the top doctors in this country here.
Tuko na madaktari wa ngazi za juu katika nchi hii hapa.
Make sure you verify everything. Where are they?
Hakikisha mnathibitisha kila kitu.
They are there.
Mko wapi?
Where are the doctors? Thank you so much.
Wako wapi madaktari? Asante.
So make sure you verify everything.
Hakikisha unathibitisha kila kitu.
God is going to heal them. Don't worry.
Bwana anaenda kuwaponya, msijali.
Dr. Toromo is here.
Daktari Toroma yu hapa.
So make sure everything is verified.
Kwa hivyo hakikisha kila kitu kimethibitishwa.
Jawana. Where is the woman?
Yu wapi yule mwanamke?
Bring her here. No, no, no.
Mulete hapa.
We are about to begin the service.
Karibu tutaanza ibada.
Nani amepiga vigelegele huyo?
Nani huyo alipiga vigelegele?
I have blessed you eternally
Nimekubariki milele kwa jina la Bwana.
in the name of the Lord. Even your family,
Hata jamii yako,
even your household, in the name of the Lord.
hata nyumba yako, kwa jina la Bwana.
Jina lako ni nani?
Jina lako ni nani?
Simama tu vizuri, hakuna shida. Umeponywa.
Jeni Muhati.
Jenny Muhati, umetoka wapi?
Jen Muhati
Kakamega.
From Kakamega.
kutoka Kakamega.
For how many years? Miaka ngapi umekuwa umepooza ama ume kiwete?
Kwa miaka ngapi umekuwa
Miaka 5.
5 years.
Another miracle there. Look at that. Look at that.
Muujiza mwingine huko, angalia, angalia, tazama, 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 tazama hii.
Look at that. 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 Look at this. A boy has stood up.
Kijana amesimama.
Something is happening here.
Kitu kinatendeka hapa.
Look at that.
Tazama hiyo.
Come on, baby.
Njoo mtoto.
Come on, baby.
Njoo mtoto.
Look at that.
Tazama hiyo.
Look at the way he's walking.
Tazama anavyotembea.
Look at the way he's walking.
Tazama jinsi anatembea.
Look at the way he's walking.
Tazama jinsi anavyotembea.
Walk, walk, baby.
Tembea, tembea mtoto.
Look at the way he's walking.
Angalia vile anatembea.
Hallelujah. Come, baby.
Haleluya.
Come on now.
Njoo mtoto.
Come, baby.
Njoo mtoto.
Come, baby.
Njoo mtoto.
Let us continue.
Wacha tuendelee.
There is power here.
Kuna nguvu hapa.
This boy has never walked.
Huyu mtoto hajawahi kutembea.
Look at that.
Tazama hiyo.
Come on, baby. Let's go.
Njoo mtoto, wacha tuende.
Let us go. Come, come, baby.
Wacha tuende. Njoo mtoto.
Come, come, come.
Njoo, njoo, njoo.
Come, baby.
Njoo mtoto.
Look at the way he walks.
Angalia anavyotembea.
Look at how he walks.
Tazama anavyotembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuja, baby.
Kuja mtoto.
Look at this.
Tazama hii.
Look at that.
Tazama hiyo.
Look at this.
Tazama hii.
Look at the way he's walking.
Tazama jinsi anavyotembea.
Look at that.
Tazama hiyo.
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 Look at the way he's walking.
Tazama jinsi anavyotembea.
Look at the way he's walking.
Tazama jinsi anavyotembea.
Look at that.
Tazama hiyo.
Uncoordinated.
Haiwezi kuazimisha.
Uncoordinated.
Haijaambatana.
This boy is called Rimo.
Huyu mtoto anaitwa Rimo.
He has been crippled since birth.
Amekuwa kiwete tangu kuzaliwa.
Hallelujah!
Haleluya!
Kisumu!
Kisumu.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Let us go, baby.
Wacha twende mtoto.
Who is the owner of this child?
Ni nani mwenye huyu?
Come, baby.
Njoo mtoto.
Precious people,
Watu wa thamani, ninakuja.
I am coming. The pastors from Nigeria,
Wachungaji wa Nigeria,
the pastors from Texas,
wachungaji toka Texas,
the pastors from Denmark,
wachungaji kutoka Denmark, Nigeria.
Nigeria. When the Lord heals a cripple,
Wakati Bwana anapomponya kiwete,
the walking is like this.
kutembea ni kama hii, inakufanya unashangaa.
It makes you wonder, what is this we have been watching on Christian TV
Je, hii ni nini tumekuwa tukiona kwa runinga ya Kikristo
when somebody has never walked?
wakati mtu hajawahi kutembea?
Hallelujah!
Haleluya!
Come, baby.
Njoo mtoto, njoo mtoto,
Come, baby. Look at the way he walks.
angalia jinsi anavyotembea.
Rimo, crippled since birth.
Rimo alikuwa kiwete tangia kuzaliwa,
The name is Rimo.
jina lake ni Rimo, na ametembea leo.
And walked today. Come, baby.
Njoo mtoto, njoo mtoto, njoo mtoto,
Come, baby. Come, baby. Come on now.
njoo sasa.
Look at the walking.
Angalia huko kutembea, haijaambatanika, hajajua.
Uncoordinated. He has not known. Let the doctors come.
Wacha madaktari wakuje,
Let the principal medical officers,
wacha wa viongozi wa matibabu, madaktari ni njoo.
doctors come. You are a very senior doctor in Nigeria.
Wewe ni daktari wa ngazi ya juu sana Nigeria.
In fact, you oversee
Hata hivyo, wewe unasimamia
many, many doctors at the university hospital.
madaktari wengi sana sana katika hospitali ya chuo kikuu.
Listen to me.
Nisikize,
When they have not walked before,
wakati hawajawahi kutembea hapa mwanzoni, alafu Bwana anawaponya,
and then the Lord heals, they don't know how to coordinate walking.
hawajui jinsi ya kuambatanisha kutembea.
Hallelujah.
Haleluya!
They don't know why they have been healed.
Hawajui kwa nini wameponywa, lakini
But it's as if
They have to learn.
ni kana kwamba
They have to learn.
learning now.
bado
They have to learn.
A miracle there.
anajifunza. Muujiza uko,
A miracle over there.
muujiza uko,
A miracle there.
muujiza uko,
There is a miracle there.
muujiza uko,
There is a miracle there.
muujiza mwingine uko.
And the Lord told me
Naye Bwana akaniambia
that before I get to the altar,
ya kwamba kabla nipande kwa madhabahu,
He's going to do things here.
anaenda kufanya vitu hapa.
Before I get to the altar,
Kabla nipande kwa madhabahu, nataka nione,
I want to see him go. I want to see him get up.
nataka nimwone akiwa imara zaidi.
Look at that. Look at the hand.
Angalia, angalia mkono, angalia mkono.
Look at the hand. Look at the hand. The hand is still paralyzed.
Mkono ungali umepooza.
I think that hand is still crippled.
Nadhani mkono huo ungali bado una kiwete.
I think that hand is still crippled or what?
Nadhani mkono huo ungali bado una kiwete.
It's not. It's functional. Functional. The hand is functional. He can move it.
It is functional.
Yes, he can move it.
The hands are functional.
Mikono inaweza fanya kazi.
Who is the owner of this person?
Nani mwenye huyu mtu?
I am looking now.
Ninaangalia sasa,
I am looking for the owner of this person.
ninatafuta mwenye huyu mtu.
Look at the way he walks.
Angalia jinsi anatembea,
Almost dry like this.
yakana kwamba hivi wakati Bwana alipomgusa, sijui ni nini aliyogusa, lakini sasa Mwingine.
When the Lord touched, I don't know what it was he touched. But now, Another one. Are you the owner?
Je, wewe ndio mwenye huyu?
Huyu kijana tulimchukua tu kwa center tukakuja na yeye. Alikuwa na kwa center, mimi nafanya kazi nikamhurumia nikakuja na yeye.
Umechukua wapi? Olo.
From Ororongai Center kwa Getao.
Orongai ni wapi? Where is Orongai?
Karibu na Nakuru.
Ororongai ni wapi?
Near Nakuru.
That's Nakuru.
Karibu Nakuru.
Do you know this boy?
Yes, I know him.
Je, unajua huyu kijana?
He called Rimo, but I don't know him more because I just see him walking there and nikamhurumia sana, nikasema tukuje na yeye.
Alikuwa na nini mulimleta vipi?
Nilimleta, hangeweza kutembea, anatembea akianguka. Mguu mmoja ilikuwa na shida. Sasa leo ulipoingia, hangeweza, mguu mmoja ilikuwa hivi.
Shida gani? Shida gani?
So
Oh, hallelujah! It's a very big miracle.
Haleluya! Ni muujiza mkubwa sana.
He says
Anasema
they picked the boy from the center.
walimchukua mtoto kutoka kwa kituo
Center ya town.
yes, tukambeba tu tukakuja na yeye.
And he could not walk.
na hangeweza kutembea.
One leg was
Mguu mmoja ulikuwa umepinda.
like this. I don't know what that means.
Ulikuwa umepinda hivi, sijui inamaanisha nini.
But paralyzed, I think. I mean crippled.
Lakini nadhani kiwete.
Even hand, hata mkono chukua kitu.
Even the hand, he says.
Hata mkono
Yes.
Hata mguu.
pia.
Hata mguu na mkono moja hangeweza kuchukua kitu.
Oh, look at that.
Tazama hiyo.
When I was announcing here
Wakati nilikuwa nikitangaza hapa ya kwamba leo
that today the Lord is going to strengthen the shriveled limbs,
Bwana anaenda kutia nguvu viungo vyenye udhaifu.
the hand and the leg
Mikono, mkono na mguu ilikuwa imepinda hivi.
were like this. And the Lord stretched,
Naye Bwana akanyosha, akatia nguvu na akaiweka chini na akasema, tazama, imekwisha.
strengthened, and put it down. And he said, behold, it is finished. Hallelujah.
Haleluya!
There are miracles everywhere now.
Kuna miujiza kote kote sasa.
Kama siyo wewe, kama siyo wewe, jawa na rehema. I, like this. And then like this.
Hivi
Where are you?
muko wapi?